Kwa hiyo nilikuwa najitunza pia, sitamani kumkosea mtu ambaye alionyesha upendo wake kwangu toka nikiwa sina mwelekeo wowote. Ninamaanisha Jackson. Lakini sijui nini ambacho kilitokea kwenye maisha yangu. Nilimwahidi yule mtu, nikamwambia kwamba anisubiri kidogo nimalize shule, na nikimaliza shule basi nitakuwa kwenye mahusiano na yeye, lakini si kwa sasa, kwa sababu mazingira pia yalikuwa yananibana sana. Nilijaribu kutumia njia hiyo ili kumfanya yeye aweze kuniacha niweze kumaliza masomo bila kunisumbua. Lakini tayari kiufahamu nikawa nimeshaharibika, kwa sababu nilikuwa ninaogopa tena kurudi nyumbani, kukaa nyumbani peke yangu mimi na yeye tu, ninaogopa kwenda lazimika kukaa shuleni muda mrefu mpaka mwalimu anapomaliza kazi zake ndo turudi wote nyumbani. Kwa niliingia katika uoga fulani. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilimaliza form 6 bila kuingia katika mtego ule. Lakini baada ya kumaliza form 6 nilikaa pale, visa viliendelea, visa viliendelea. Akaja akaleta maneno ya kwamba kuna mtu mimi natembea naye mtaani na ni mume wa mtu, ametufuma na anajua. Kwa hiyo hata mwalimu akawa amechukia kwa sababu aliyeambiwa natembea naye ni mume wa rafiki yake kipenzi sana. Na nilikuwa ninamheshimu tu kama babangu, wala hakuwahi kuniambia chochote. Lakini ilitumika hiyo njia katika kuniondoa pale nilipokuwa naishi. Kwa hiyo niliondoka pale nilipokuwa naishi kwa mara nyingine. Nilipokutana na rafiki yangu ambaye nilikuwa nasoma naye, nikamwelezea changamoto ninazozipitia, akaniambia hapana, wewe utakuwa una mkosi. Sasa huo mkosi utatembea nawe kwenye maisha yako yote. Mimi kuna mganga wangu mmoja ambaye ananisaidiaga kuniondoaga mikosi. Twende nikupeleke kwa huyo mganga, huenda atakusaidia. Sikuwa na namna nyingine yoyote. Aliongea maneno na kuniaminisha kwamba huenda maisha yangu yana mkosi. Kwa hiyo niliamini kwamba labda nikienda kwa mganga naweza nikafanikiwa, kwa sababu alisema mganga amemuumba mtu sijui nini, aliongea vitu vingi vya kunishawishi. Kwa hiyo na mimi nikajikuta nipo kwa mganga nikiwa ninahitaji kuondolewa mkosi niliokuwa nao, ambao mimi nilikuwa ninaamini ni mkosi. Nilipofika kwa mganga aliongea vitu vingi, lakini mazingira ambayo yalikuwa yanatisha sana, na nilikuwa sikuwahi kufika kwa mganga hata siku moja. Kwa hiyo hiyo siku nilifika nikamuona, akaniambia kwanza, wewe unateseka kwa sababu umekosa kitu kimoja. Wewe ni tajiri sana, ndoto nyota yako ni ya utajiri mkubwa mno, utajiri mkubwa mno, na kuna watu ambao wanaichezea nyota yako. Kwa hiyo sasa cha kufanya ili uwe salama, kuna kitu ambacho mimi nataka nikupe ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Nikajiuliza sana ni kitu gani hicho ambacho anataka anipe, lakini nilikosa majibu kwa sababu nilikuwa na shida. Nikamwambia naomba unipe hicho kitu, kama kitanisaidia basi unipe. Nakumbuka alitoa pete, akanipa pete, akanivalisha katika mkono wangu wa kushoto, kidole changu cha pili kutoka mwisho, namaanisha kidole wanachovaga pete za ndoa. Akanivalisha ile pete pale. Alivyonivalisha akaniambia, hii itakusaidia na maisha yako kuanzia leo yatabadilika, kwa hiyo uwe na amani. Kweli mimi nikatoka pale, akaniambia hata kiasi cha fedha utaleta utakapofanikiwa. Kwa hiyo nikatoka pale nikiwa naamini kabisa maisha yangu yamebadilika. Tulivyotoka nikaachana na yule rafiki yangu akaondoka. Mimi nikasema sasa mimi narudi kule kule kwa yule mwalimu kwenda kuomba niendelee kukaa pale kwa sababu hakuna namna na sina pa kwenda. Njiani wakati ninarudi nyumbani kwa yule mwalimu wangu, kulikuwa na njia panda moja. Nikakutana na mtu akiwa amesimama pale, akaniita jina langu Mariam. Alikuwa ni mwanaume mrefu, mweupe, mzuri sana kama Mwarabu ambaye nilikuwa sijawahi kumuona hapo kwanza kwenye maisha yangu yote nilikuwa sijawahi kumuona. Kwa hiyo akaniita jina langu, nikashangaa, nikamuuliza umenijulia wapi? Akasema mimi nakujua. Mbona nakujua wewe, nakujua sana. Kwa hiyo mimi nilipomsalimia akanipa mkono na mimi nikampa mkono. Akaniambia haya, usiku mwema. Aliponiambia usiku mwema, mimi nikaendelea na safari. Lakini nageuka nyuma, yule mtu sikumuona tena. Sikujua amepitia njia gani Wala yuko wapi, na ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo sikujua yeye ameelekea njia gani. Nilipata mshtuko, lakini nikasema huenda bana ametembea haraka haraka. Sikujali kile kitu kilichotokea. Kwa hiyo mimi nikawa nina wazo moja tu la kwenda nyumbani, kwenda kujipumzisha na kulala. Nikiwa nimefika nyumbani usiku, nimelala kwenye mida kama ya saa 7, nikiwa nimelala chumbani, nikahisi kama mlango unafunguliwa, nikahisi kama kuna mtu, kama naota sioti. Yaani nikaona mtu ameingia, alafu mtu aliyeingia ni yule niliyemwona pale njia panda. Ile jioni wakati ninatoka kwenye safari zangu, nikaa najaribu kuamka siamki, lakini nikamwona ni mtu aliyekuja akalala na mimi kitandani. Ninakuja kushtuka ni asubuhi kumekucha. Kilichotokea hata sikumbuki. Nilipoamka asubuhi nilitafakari sana ile ndoto. Nilitafakari sana ile ndoto, sikuipatia majibu. Nikaamka kuendelea na shughuli zangu za kawaida, lakini kuna mtu ambaye alitokea wakati ninakwenda dukani kwenda kufanya shopping ya vitu ambavyo nilikuwa nimetumwa. Kuna mtu alitokea, mwanaume katika sura nyingine, akaniambia, binti, una shida gani? Nikamwambia sina shida yoyote. Akaniambia natamani